Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, naitwa Dickson Bisare na hapa tunazungumza michezo. Mbele ya kamera ni shabiki wa Yanga Mzee Kadege ambaye tunaenda kuzungumza naye atuambie timu yake kama mwananchi, kama mwana Young Africans anatambaje nayo. Mheshimiwa, hongera na shikamoo kwa heshima zako.
Marhaba, mjambo vijana. Habari ya uzima.
Hatujambo kabisa. Mungu ni mwema. Kwa upande wako ndo sina uhakika kama uko salama au uko vizuri.
Unaambiwa mimi tangu jana mechi ilivyoisha pale nikawa nimechanganyikiwa. Mpaka gari nilifika nayo pale uwanjani ikawa imeniacha. Nimeondoka pale saa 8 wa mguu. Na mimi naishi huko Vikindu huko. Ndio jomba nimechanganyikiwa kwa sababu sisi hatukutegemea tunapata draw jana. Sisi lengo letu kusanya kila mchezo pointi 3. Ili tangaza ubingwa mapema, tuweze kuchukua kombe tuende kwenye klabu bingwa. Lengo mwakani tuwete kombe la klabu bingwa hapa. Kwa hiyo mchezo wa jana ule umetuchanganya kwa kweli, sio wazee wa Yanga, umetuchanganya kweli kweli. Yaani tulimaliza kila kitu na tukawa tunaona ushindi.
Tuongee tukiangalia kamera pale. Kwa nini mchezo umewachanganya mchezo wao?
Ndio. Umetuchanganya kutokana kwamba ile mechi ya Azam draw ile sio mtafuta ya wao. Ile draw imetafutwa na Simba, wao hawana uwezo kutoa draw na Yanga.
Twende polepole. Simba amehusikaje pale? Simba alikuwa achezi jana, alikuwa anacheza Azam na Yanga. Unasema Simba amehusika pale. Amehusika vipi Mzee Kadege?
Amehusika vipi? Ndio nakwambia sasa kwamba Simba wamelala pale. Mimi mwenyewe nimelala pale kwenye mambo yetu haya. Lakini wao walikuja Azam na Yanga wakawa wanashirikiana, wakatuharibia mechi. Mpaka saa 1 jana, mpaka saa 1 Yanga inashinda goli 3-1. Lakini kufika muda kufika tu baada ya kufika saa 2 naangalia naona mambo yashabadilika. Mechi ikawa ngumu. Alafu kibaya wamemteleza mpaka refari. Refari penalty ya wazi kabisa nikataa mpaka tunakosa matokeo sisi. Yaani lengo kwamba Simba sisi wanatuharibia waweze kuchukua kombe wao, lakini haitawezekana kwa timu yetu sisi. Tutachukua kombe sisi tu, mashabiki wa Yanga, timu yetu tunachukua kombe sisi.
Sasa Mzee Kadege unasema Simba amehusika kwenye mchezo huu, mchezo wenu na Azam. Tunataka utuambie amehusika vipi? Yaani tuambie amefanya moja, mbili, tatu.
Amehusika vipi? Nikwambia kuna kiongozi wa Simba, hii inakupa kama nyepesi nyepesi au ta end tafasiri niseme sio na kitu gani.
Nyepesi nyepesi.
Alia, kuna kiongozi wa Simba amewaahidi kabisa kwamba Azam mkiweza kuwafunga Yanga kuna zawadi tutatoa, au mkitoa draw kuna zawadi tutatoa. Ndio maana Azam wakacheza juu ya kiwango, sio yani sijaamini hata mimi, wametusumbua kweli kweli.
Lakini ndio mchezo pia unajua,
Wakacheza mfumo mgumu kiasi kwamba Pacome ameshindwa kupenya. Sawa bwana, wakacheza watano nyuma, watatu katikati, mbele wawili. Kwa hiyo wakatusumbua mna kina Faisal wakaja juu. Mpaka nikamwambia nimeongea na engineer leo ninavyokuambia. Nimwambia bwana Faisal lazima arudi nyumbani kwa sababu kwanza anasumbua sana, bado kiwango anacho. Mrudisheni nyumbani huyu Faisal. Ikiwezekana mrudisheni nyumbani Faisal tupate nafuu. Ametusumbua sana jana kwa kweli.
na kidogo kidogo atia aibu bana.
Yaani sana alipiga shuti moja kutoka hapa na Mbagala. Yaani kutoka hapa tulipo mpaka Mbagala likapita juu, na kwa sababu bora wa Diarra ndo akalisafirisha, akalipaisha wanasema wenyewe. Kwa sababu Diarra ni kipa bora hapa Afrika.
Bwana tuambie, mchezo wa jana umetamatika kwa sare ya kutokuruhusu goli wala wao kupata goli. Mchezo kiujumla uliona mchezo ulikuwa ni mchezo wa kitu gani, wa hisia zipi labda kwa upande wako Mzee Kadege?
Yaani nakwambia wewe acha, tumevugurukiwa. Simba wanashangilia, Azam wanashangilia. Kwa sababu huu mchezo wote wawili wale wamepata sare wamefurahi kweli kweli. Na Simba kwa sababu tulikuwa na gap la pointi 5. Jana tumepunguza zimebaki pointi 3. Umeona hapo? Kwa hiyo Simba nao watakuja juu kutaka kuchukua ile kombe. Na Azam watakuja juu. Azam sasa hivi wanajifanya bora kwa sababu nao wanataka kucheza kila bingwa na alishachukua kombe la ligi ya Tanzania bara. Nao wanalitaka tena, ndio maana wanasumbua. Kwa hiyo mechi ikawa ngumu ngumu, lakini kwambie sasa hivi tumeshagundua mwezi wa Ramadhani unaisha huu. Kila atakayeingia kucheza na Yanga atachukua goli 4-5, goli 4-5 kama tulivyofunga timu za majeshi. Katika timu ambazo tumezifunga goli nyingi hapa Tanzania ni timu za majeshi. Goli kama 22 au 23 ukichanganya timu zote kuanzia polisi, JKT na nani na Mashujaa wote hao tumewafunga goli 4-5 4-5. Prison peke yake ndio kafunga goli 2. 1-0 pale Dodoma pale.
Jana tegemeo lenu Pacome Zouzoua alivyoingia uwanjani.
Umeona mashine ile? Mimi nawaambia watu kila siku, huyu Pacome huyu ndio maana nakwambia Lometa Pacome hana dhambi. Nakwambia mimi. Nakwambia mimi mzee Kadege, Lometa Pacome hana dhambi. Pacome kaingia, uliona mashambulizi sasa. Hasa mwakana kwenye taa zetu kaanza kuwapeleka sasa. Sasa pale ndio bado Mzize bado na Mzize anarudi hivyo. Aziz Mzize anafika kusini, kashashughulikiwa yuko fit, anarudi kuja kuongeza nguvu. Hapo ndipo tutapojua sisi na wazee mwezi wa Ramadhani wanaisha mambo yetu kama kawaida. Utaona Yanga haiwezi kufungwa tena ninachokwambia. Lengo kubwa kwa sababu Yanga ni kubwa kwanza. Yanga mizozo 35 inakusanya kwa kombe la Afrika hapa. Watu wanahangaika tu wanafanya mipango Yanga isishinde. Bila Yanga kushinda, Yanga ndio itaketa kombe la Afrika hapa kwa mara ya kwanza mwakani. Injinia akasema hivi, unamwona Depu yule? Depu si umeona jana? Amedhibitiwa mpaka penalti wanatunyima ile. Lakini engineer akasema namleta mtu kutoka Depo. Analetwa Haaland wa Afrika, anakuja hapa dirisha hili ninavyokuambia mimi.
Anaitwa nani?
Haaland wa Afrika.
Za ndani anatokea nchi gani?
Anatokea Angola, akiwa wanamtaka huko Bayern Munich, wanamtaka Real Madrid, wanamtaka sio Manchester City, wanamtaka nani? Engineer akaenda kamwai, kavunja mkataba, anamleta hapa. Na mwenyewe akasema nataka kuchezea Yanga kwa sababu Yanga ndio kubwa katika Tanzania. Kwa sababu nini? Shaban Nonda. Shaban Nonda unajua toka alipotoka Yanga alipoenda kimataifa kule alitangaza sana Yanga. Sasa hivi mchezaji akitoka Yanga anaweza kuuzwa popote duniani. Sawa bwana. Mpaka Flamengo yenyewe anaijua Yanga ujue.
Nikwambie huko Brazil kwa porini kabisa huko Brazil huko na wanaijua Yanga tu.
Argentina ndani huko ndani.
Argentina huko yote Yanga tu. Kwa sababu Yanga hapa Tanzania nikwambie nakupa siri. Watanzania wako milioni 75. Milioni 60 wako Yanga, milioni 15 ndio wako Simba. Yaani Simba wanasumbua tu, wengine wadogo.
Una uhakika na haya?
Nakwambia mimi data zote nasema wabunge wenyewe unaona wako 300 na ngapi, kama 320, 330, wabunge 300 wapo Yanga. Bunge 15 si ndio wako Simba wanatusumbua sumbua sisi.
Wanasumbua sumbua. Sasa unadhani nini kifanyike?
Hapa cha muhimu tu mimi ninachotaka kama hivi sasa hivi Mo sasa hivi ameshaenda kuwashtaki, kuna watu wameshtakiwa unajua. Mashabiki wa Simba kuna mashtaki wa Simba wamehesabiwa. Kwa hiyo endelee kushtakiana. Mpira tuachie sisi. Au mashabiki wa Simba kwa nini watu wasihamie huku? Tuhamie huku, timu iwe moja tu, tunashangilia Yanga tu. Au Azam nani? Kwanza Azam hawana mashabiki.
Yaani
Ukiona Azam watu wanashangilia, au mashabiki wa Simba.
kwa maana nataka kusema Azam na Simba wasiwepo.
Wasiwepo wa nini na wewe na timu wewe moja tu, oya oya iwe raha tu. Kwa sababu unapokuwa unashangilia Yanga huwezi kupata pressure, kisukari, si magonjwa gani, si kipindupindu, si nini. Upati kwa sababu unakuwa mtu wa furaha tu, na furaha ndio inamfanya binadamu aishi muda mrefu. Wewe unafikiri mimi kama ningekuwa nashangilia timu za ajabu ajabu hizo mimi sishakufa zamani tu. Wewe ningefika miaka 50 60 nisingefika, kwa sababu ukiwa na pressure unakuwa na mawazo, mawazo ya kujengea usongo wa mawazo. Usongo wa mawazo unakusababishia kifo mapema. Hata wewe mwandishi habari nakushauri ipende Yanga kuanzia wadogo, watoto waambieni. Ha? Kuna mama alishindwa kujifungua hapo Temeke hapo. Mama alishindwa hapo. Mama ana matatizo gani anashindwa kujifungua? Anasema mimi mshabiki wa Simba. Nikamwambia mama yangu, hautajifungua salama. Ishangilie Yanga ujifungue sasa hivi utafungua mtoto. Kwenda hospitali akajifungua. Alivyosema tu mimi Yanga. Kwanza dokta, madokta wenyewe Yanga. Kwenda tu akamshughulikia vizuri inavyotakiwa. Mambo yakawa sawa, akapata mtoto na mtoto mpaka leo Yanga. Hivi yuko GSM pale. Katika GSM sasa anachukua watoto sasa hivi kwa miaka 14 wa foundation GSM kuwatengeneza wachezaji. Mtoto huyo yupo naye Yanga damu na atapita pale.
Mzee Kadege, kwa hiyo unataka kusema kwamba wakina mama wa Simba wakienda Temeke wapate huduma iliyo bora?
Unasema kama unatoa simu unasema mshabiki wa Simba, unaweza ukatalia nje, mimi nakwambia. Unaweza ukatalia nje. Watu kwanza wanakuchukia, wanakuona wewe vipi? Timu moja tu Yanga hapa Tanzania. Timu hii moja tu, hizo zingine hizi ni wababaishaji, wanaharibu tu mpira. Watu waharibia mpira tu. Watu wachie sisi jamani. Wewe unafikiri mimi ndio maana nikakwambia mimi zako kwanza Yanga kama inafungwa, mimi sili chakula hata wiki mbili na kami.
Acha basi, unakaa siku wiki nzima bila kula kwa nini?
Mimi nilifikia kuambia watu nikamwambia hivi, afadhali mumchukue mke wangu kuliko kuichokoza Yanga. Mimi kwenye Yanga usinitanie bwana. Afadhali umchukue mke wangu uniachie Yanga. Mimi tunagombana kweli kweli, yani hatuzikani nakwambia.
Mzee Kadege, mwanamke na mpira.
Na mpira ndo kiboko kwangu Yanga. Mpaka shuka ninajifunika mimi imeandikwa Yanga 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 Afrika tu. Shuka ninajifunika mimi. Kitanda vile fundi seremala alimwambia andika Yanga kitanda kizima hiki.
Mama ni shabiki wa upande gani?
Mama alikuwa Simba, nikamwambia kama Simba hapa bwana ondoka, nikampa talaka, nikamfukuza kabisa. Nikamchukua mwingine mshabiki wa Yanga ndo nikaja naye pale. Mimi siwezi kukaa na mshabiki wa Simba karibu. Sasa nikuongezee kitu. Unaona barabara ya Msimbazi ile? Ile kilabu ya Simba ile pale isopa kwa rangi pale Msimbazi. Mimi pale sipiti pale chini. Nazunguka huko nyuma, naenda kutokea polisi tena, polisi kule na Msimbazi ndio naelekea Jangwani kule. Sipiti kwenye barabara ile.
Uone kama unateseka Mzee Kadege.
Niteseke wakati sitaki hata kuiona.
Pita tu hapa katikati uondoke.
Nimekwambia hivi mimi Simba sitaki hata kuiona. Kwanza ukitaka tugombane, unipe habari za Simba. Yaani ukitaka tugombane na mimi, unipe habari za Simba.
Lakini ni timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Nasema lengo langu mimi nataka itoke, inatusumbua sie. Wewe miaka 4 umeiona ile. Si hatukuwa na raha. Ile miaka 4 sisi tulikuwa tumekonda. Mimi sasa na kilo 85, lakini kipindi kile nilibaki na kilo 22 tu kwa ajili ya kusumbua Simba. Wanatamba Simba hata hapa mjini. Sisi tukakonda, nchi nzima ikawa nchi nzima kwa sababu washabiki wengi wako Yanga, wote hatuna raha. Mpaka tukakaa kikao kina mzee Mpili, mimi, kina mzee Kishoro kutoka Tanga, watu kutoka Singida, wengine tumechukua lori yondo huko Arusha mapolini huko, njoeni tukaweka kikao, ndio tukapiga mzinga, ndio kuona migogoro sasa hivi Simba ile. Ile migogoro tumetengeneza sisi wazee wa Yanga nikwambie. Ile migogoro naiona pale. Na Yanga itafanya vizuri, Simba itafanya vizuri mpaka 2050 labda sisi tufe.
Hiyo roho mbaya sasa hiyo. Hiyo roho mbaya hiyo.
Mpaka 2050. Wao miaka 4 tulivyoteseka sisi ulituona wewe.
Hiyo roho mbaya.
Sisi tumekonda, wazee tumenuna, tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Mzee Mpili anampiga simu apokei, mzee Kishoro kule Sumbawanga anampiga simu apokei. Tukaambia jana tunagombania nini? Njoeni si wazee. Tukaeka kikao ndio kufanya mambo mpaka sasa hivi Yanga oya oya na italeta makombe yote ninachokwambia hapa. Kila kombe atakayeshiriki Yanga litaingia Yanga. Kombe atakayeshiriki Simba atashiriki Ndondo Cup, hatapata kombe katika nchi hii ninachokwambia mimi.
Una uhakika na haya lakini?
Nakwambia mimi mpaka 2050 hata kama ndio akashiriki leo ndio ndokapo Bandari hapo Utemeke hapo. Watafungwa tu, watafungwa tu. Na nikwambie sasa hivi zimebaki mechi ngapi za Simba katika mechi zao za ligi hizi hapa, mipango nataka tuifanye sasa hivi katika mechi zao hizo baki ni draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa, wakifanya mchezo cha championship.
Sasa Mzee Kadege, kwa kuangalia kamera hii hapa, toa ahadi yako sasa kwamba Simba akipata pointi 3 mchezo wowote kwenye mchezo iliyobaki, unafanya nini?
Sasa nikwambie sasa kama Simba atajua kupata pointi 3 hapa kirahisi rahisi.
Tazama kamera.
Kwanza timu yote itakayocheza nayo sisi tutashirikiana nao watu kama alivyofanyia jana na Azam. Sisi Sitashirikiana nao. Tutakisha matoa draw wafungwe. Na kama Simba tapata tatu, wewe nitafute, mimi nitakupa ile gari yangu ile ya mzigo ile.
Aina gani hiyo gari?
Ah, mimi na benzi wewe vipi wewe? Mimi na benzi kubwa.
Kwa unakuja kuchukua gari?
Ah, wafikiri hakuna mshabiki wa Yanga alikuwa na njaa.
Ahadi hizi. Ahadi hizi mzee Kadege.
Nakwambiaje hakuna mshabiki wa njaa alikuwa Yanga yupo ana njaa njaa. Watu wa Yanga wote wako safi kwa sababu wana furaha. Kwa hiyo ukiwa Yanga una furaha, hata mambo yako yanakuwa fedha unakuwa nazo, kila kitu amani. Kwani amani ni nini? Amani ni fedha na kila kitu, lakini ukipaka uwe Yanga. Wewe angalia mashabiki wa Simba sasa hivi walivyo, ukiangalia hata usoni walivyochoka, wanatia huruma. Lakini Yanga kila unamwona ana kitambi oya oya tu. Hata wewe mzee.
Kama wewe hapo.
Basi nakwambia mimi na fedha bwana, niko Yanga. Wewe fikiri kwa Simba mimi ningekuwa furaha hivi. Jana pale wanashangilia draw, Zanzibar hivyo hivyo. Wanashangilia draw. Yaani ukicheza na Yanga ukitoa draw unashangilia. Na ndio maana timu yoyote inapocheza na Yanga inajiandaa, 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 inachukua muda kujiandaa kwa sababu watu waribie tu. Lakini wasipojua kwamba lile kombe la Afrika wanazidi kulichelewesha, waiache Yanga ichukue ubingwa ligi ya kombe hapa Tanzania. Mtu akuleta hapa ni Yanga, kombe la kila bingwa hapa la Afrika. Hamna timu nyingine.
Neno moja kwa Allan Okello.
Dogo jana nimemuona naye apunguze pressure kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Yule dogo katoka kwenye academy kule Uganda, ile academy tu kwa Yanga ile. Katika Afrika timu kubwa ni Yanga. Kwa hiyo kaja bado ana mchecheto tuseme, au ana nini kama yani kama anashangaa kwa sababu alikwenda kule Moviki kule kama Ulaya, kakuta vifaa kama vya Ulaya. Kwa hiyo bado ana mchecheto. Sasa atulie, akifanya mchezo kata panga njoo mwingine, kwa sababu Yanga bandika bandua, na Yanga hatuchukui mchezaji asiyecheza timu ya taifa hapa Afrika. Sawa bwana. Mchezaji wowote anayekuja Yanga lazima awe anatoka kwenye taifa lake na anacheza timu ya taifa kwenye taifa lake. Kwa hiyo nikaa jitafakari kwa sababu sasa hivi hatumuelewi naye vizuri, hatujapata goli na jana amejitahidi kiasi chake, lakini alipoingia Pacome sasa ndo nikaona sasa anaanza kutembea naye sasa.
Wanamuita mtaalamu wa boli. Mtaalamu mnasema kwamba Yanga ni kubwa kuliko Al Ahly.
Pacome.
Ili wewe kama mzee Kadege unalizungumza ni kweli au ni propaganda tu?
Sasa hilo la kuongea ndugu yangu, hiyo hata ukiwauliza mtu wowote mwenye akili timamu atakwambia hivyo. Kwa sababu gani? Yanga alishafikia kucheza na timu moja kutoka Ujerumani pale Afrika Kusini. Na Yanga akapiga mpira mwingi mpaka leo wale jamaa wanaitafuta Yanga hivyo. Wacheze nao tena mechi. Ila Yanga ina mechi mfululizo sasa hivi. TFF imepangia Yanga timu mechi mfululizo, ndio maana anashinda hata muda kwenda Ulaya. Lakini Real Madrid anawaita, Barcelona anawaita, Manchester City anawaita, sijui wale nini Flamengo anawaita, sijui Boca Juniors anawaita, anataka kucheza mechi za kirafiki na Yanga. Kwa sababu kucheza na Yanga kwanza wanajua mpira atakayepigiwa ni mkubwa na Yanga ni kubwa kimataifa.
Buli kusema Yanga ni kubwa kuliko Al Ahly.
Sasa wewe nikuulize hapa jamani. Wewe unaambia unasema hivyo, nikuulize hapa Tanzania kuna timu gani na kombe lolote zaidi ya makombe yote hapa pale Jangwani? Na sasa hivi Yanga, ukitaka kujua Yanga ni mipango mikubwa, liangalie, angalia ule uwanja unataka kujenga. Uwanja unataka kujengwa pale, wameenda kuangalia uwanja wa Real Madrid, wameenda kuangalia uwanja Arena kwenye maji.
Wanasema kwamba uwanja upo kwenye maji, kwenye maji.
Wachina wako pale, wazungu wapo pale, wainjinia wote wako pale. Injinia kutoka Spain, injinia kutoka China, injinia kutoka Brazil, injinia kutoka Argentina, injinia Mtanzania bora sasa jenga madaraja ya juu haya. Wote wako pale. Wanataka kufunga vyuma kuanzia chini mpaka juu, uwanja unakuwa juu. Yaani ukiwa Mbagala unauona uwanja ule Jangwani kule.
Wamefikia asilimia ngapi mpaka sasa tunavyozungumza?
Bilioni 800 imewekwa pale kwa sababu kujengea kiwanja pale. Hichi kiwanja cha taifa kimejengwa bilioni 60 tu. Bilioni 800 inaenda kujengwa kiwanja pale. Kiwanja bora ambaye hata Champion League kule ya Ulaya itakuja kufanyika pale finali zake. Ninachokwambia mimi.
Neno lako sasa la mwisho ni kuacha upumzike mzee Kadege. Naona tumezungumza mengi ya kimchezo. Ni yapi? Uzungumza na mashabiki wa Yanga, waambie kuhusu Yanga yenu, unawaambiaje? Wafanye nini kwa wakati ambao mnaopitia kidogo sio mzuri kwenu, unawaambia nini?
Mashabiki wa Yanga wasio na pressure. Kombe tunachukua kama kawaida, makombe yote. Lile la FA, ile la ligi, ile la nani la nani. Na mwakani kila bingwa vinachukua. Kwa hiyo Yanga wote kwenye mechi tujumuike. Watoke kwa Kigoma wapi waje tushangilie Yanga. Yanga ndio kila kitu. Sawa bwana. Katika nchi Yanga ndio kila kitu na ndio timu bora. Kwa hiyo mimi ninachosema wasio na pressure, Yanga itaita ubingwa, itabakiza ubingwa wake hapa, inatetea. Maana Yanga igombea ubingwa. Yanga inatetea, unatakiwa uelewe hapo.
Bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi. Na ndio maana mtu wote akisema Yanga anakuja juu, wanafanya mipango yote. Watu mara kwambia wao mashabiki wa Simba na watu mpaka kula awali wanataka tuone kwamba Simba na Yanga inatoa draw au inafungwa, ndio raha yao. Ikitoka draw wanashangilia. Tukifungwa ndio kabisa tulali hapa mjini. Lakini sisi hatutafungwa, tunawaambia hatutafungwa na matokeo sitachukua pointi tatu, haijalishi kwa goli ngapi. Iwe goli moja, iwe goli mbili, iwe goli tatu, tunachukua pointi tatu kuanzia sasa hivi. Hakuna atakayepona kuanzia hapo mechi zinazokuja hizo. Tena haraka haraka nakwambia Yanga inaweza kwenda Mwanza au Arusha mechi inayofuata. Huyo mtu apone atakula goli nyingi kwa sababu Yanga ana uchungu sasa, tuna hasira si kuanzia mashabiki, sisi wanachama, sisi wazee wa Yanga wote tuna hasira. Sisi wote kila mzee Kadege tuna hasira sasa hivi. Tunataka tutachukua pointi kila tutakayokutana nao. Kila tutakayokutana nao tunachukua pointi tatu.
Wataki wa?
Utake usitake tunachukua pointi tatu. Ndani nje kivyovyote vile utatoa pointi tatu.
Bwana kushukuru sana.
Haya, asante sana wazee wangu.
Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Yanga. Tumezungumza mengi sana, umemsikia alivyokuwa anaongea kwa jazba, lakini pia Siwezi kusema jazba. Nitumie neno gani?
Hamna muka mzuka, mwambie mzee wa Yanga mzee Kadege na mzuka.
Mzee wa Kadege alikuwa na mzuka Mzee Kadege alikuwa na mzuka mkubwa sana kuhusu timu yake.
Mzuka mzee Kadege.
Amezungumza mengi na sisi tumekuwa washahidi wako. Na nikwambie kwamba hii ni CHAWAMATA TV, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii mtazamaji wetu. Tulikuwa tunazungumza michezo Instagram, Facebook lakini pia X. Tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Naitwa Dickson Bisare, hadi wakati mwingine niseme asante na kwaheri.